قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Bado tuko katika aya zinazosimulia habari za Bani Israil min alyahudi wan nasara na kumzungumzia Abul Anbiya Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lengo kuu ni kwamba nyinyi Mayahudi na Manasara mkitajiwa Ibrahim nyote mnamsifu na nyote mnajipalilia kwamba ni wenu, lakini hamujui Ibrahim hasa alivyokuwa wala itikadi yake. Sasa kama hamupingani na hilo kwamba Ibrahim ni mtu mkubwa, basi hii ndiyo mila ya Ibrahim tunayokuelezeni. Sasa ikiwa mnakataa, ima nyinyi ndo mnajua zaidi, Mungu hajui, au Mungu anajua kuliko nyinyi, na hilo suala liko wazi. Mungu anapokuuliza mimi au wewe ndo mwenye kujua, liko wazi. Ni kama mfano tuseme usiku ni wenye mwangaza sana au mchana, jibu lake wewe utajibu nini? Naam, liko wazi, maanake jibu lake liko wazi. Usiku ndo wenye mwangaza mkubwa au mchana? Of course mchana, kwa sababu kuna jua na mwangaza. Au jibu lake litakuwa kama lile la Juha lililoulizwa usiku au mchana bora nini? Akasema bora nini? Bora usiku, kwa sababu mchana kunatokezea jua na halihitajiki maana yoyote, manake lile jua. Bora usiku, anakuja mwezi, kuna vitu vingine tunapata mwangaza. Lakini hesabu zako wewe unapoambiwa wewe na Mungu nani anajua zaidi, bila shaka hakuna haja wala ya kusimulia jawabu. Vipi kiumbe atakuwa anajua kumliko Mola wake Subhana? Kwa hiyo leo tunazimaliza aya hizi katika Suratul Baqara. Tumesema aya takriban 286 ndizo zinazokusanya Suratul Baqara, yani juzu mbili na kidogo. Sasa hivi tunaikata juzu ya kwanza biidhnillahi tabaraka wa taala, bado inahadithia habari za Bani Israil. Qulu, semeni nyinyi Waislamu ambao ni sisi, amanna billahi. Nyinyi mnatuambia kuweni Mayahudi au Manasara ndo sawa, imani yenu mkitaka ikamilike kuweni Wakristo au kuweni Wayahudi. Wayahudi wanatuambia sisi, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, ndivyo walivyosema. Allah akamwambia bal millata Ibrahim, msifuate hili wala lile, fuateni mila ya Ibrahim. Na kama wao pia wanataka kuongoka wafuate mila ya Ibrahim hanifan, kwa sababu aliacha mila zote akawa Muislamu. Wama kana minal mushrikin. Qulu, nyinyi waambieni, kuambia hao walokuambieni nyinyi kweni Mayahudi au Manasara, waambieni tulichokiamini sisi, amanna billahi, tumeamini kwamba Mola ni mmoja, Jambo kubwa sana hilo, kwa sababu ni imani. Amanna billah, tumemwamini Mola mmoja, wama unzila ilaina. Kisha baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu tumekiamini kile tulichoteremshiwa sisi kupitia huyu mtume. Tumemwamini Mungu na mtume na alichoteremshiwa ambacho ni Qur'ani na yaliyo ndani yake. Nisikilize imani ya Waislamu hiyo. Na hii aya imekusanya nguzo za imani nzito. Amanna billahi wama unzila ilaina, na kile kilichoteremshwa kwetu sisi tumekiamini. Wama unzila ila Ibrahim, hatukutosheka tu na alichoteremshiwa mtume wetu sisi, tumekiamini alichoteremshiwa Ibrahim, yani sheria ile ile ya Ibrahim tumeiamini. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, yote walioteremshiwa hayo sisi tunaamini kwamba ni ya kweli na yanatoka kwa Allah na ndiyo yenye mwongozo ulio salama ambao mtu hawezi kupata saada bila ya kufuata sheria hizo za mitume. Hapa wametajwa hawa tu kwa sababu ndio wanaojitapa nao sana Mayahudi na Manasara, na ndio wanaozungumziwa hapa. Lakini kwa hakika mitume wote kama inavyosema aya hapo, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, katika aya nyingine, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Katika aya nyingine, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin, mpaka mwisho. Aya hizi zinazungumzia mashina ya imani, na ikizungumziwa imani haizungumziwi imani ya mtume mmoja tu kama walivyo wenzetu wengine. Ndio maana kule imeambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, sio katika wema tu kuelekea mashariki au magharibi katika sala. Kuna jambo lingine kubwa la iman, walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir. Lazima umwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo na ni mmoja tu, hana mtoto, hana mke, hana wajukuu, mmoja peke yake. Wal yawmil akhir, na uamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wal malaika, uamini malaika wake kwamba sio watoto wake wa kike, bali ni malaika wake, viumbe wake. Wal kitab, uamini vitabu vyake vyote kuanzia Taurat na Zabur na Injili na Quran. Wan nabiyin, kisha uamini mitume wote wote, uamini, usiangushe, usidondoshe hata mmoja, kwa sababu man amana bijamii al-anbiya wa lam yu'min binabiyyin wahidin faqad kafara bijamii al-anbiya. Kumkufuru mtume mmoja tu ni sawa sawa na kuwakufuru wote, kwa sababu wote kazi yao ilikuwa moja tu. Kwa hiyo hapa wanaambiwa Waislamu wawaambie imani yetu sisi ni ipi. Qulu, waambieni, amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, na tumeamini walioteremshiwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub na Asbat. Asbat tumesema hafadatu nabiyillahi Yaqub, wale wajukuu wa Nabii Yaqub ndo Asbat, na ndio hao wametokana na wale makabila 12 ya Bani Israeli, kwa sababu watoto wake Nabii Yaqub wale 12. Inni raaitu ahada ashara kaukaba, wa 12 ni nani? Ni huyo aloota Yusuf, aliwaota ndugu zake 12, yani nyota 12, maana yake nyota 11 ndugu wale 11, na yeye ndo wa 12. Naam. Kwa hiyo vijukuu vya Yaqub ndo Asbat, na kila wakati ilikuwa ni makabila yote 12 yanatokana na hawa, na kila Mwenyezi Mungu anapoleta mambo huwa analeta kwa hao wote 12, kama vile idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina, kwa sababu walikuwa wanabaguana, Kwa hiyo hata akiwapa kitu, kila mmoja anampa kabila yake. Hata yale maji yalipopasuka zilitoka njia 12, kila kabila wanywe njia yao ya maji. Naam. Kwa hiyo ni vijukuu vya Nabii Allah Yaqub. Wama utiya Musa, na hatujaamini yaliyoteremshwa kwa hao tu, na hata yaliyoteremshwa kwa Nabii Allah Musa wa Isa, hata aliyoteremshiwa Nabii Isa hatujabakisha sisi Waislamu, kwa sababu kukufuru mmoja kati ya hao ni sawa na kukufuru wote katika mitume. Wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim, na pia tumeamini yote waliopewa, walioletewa mitume wengine kama Yunus, Zakaria, Yahya, Daud, Suleiman, mpaka huko kwa Nuh, mpaka kwenda kwa Adam, wote hao utiya nabiyuna min rabbihim. Limadha la nufarriqu baina ahadin minhum. Hapo anasema hatufarikishi, hatutenganishi, hatubagui baina ya mmoja kati ya mitume hao. Wa nahnu lahu, na sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu muslimun, tumesalim amri na kunyenyekea kwake. Hiyo ndio imani yetu. Fa in amanu, sasa ikiwa wao hao ni nani hao? Mayahudi na Manasara. Fa in amanu, sasa wao ina maana watakapoamini bimithli ma amantum, kama sura mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, wameongoka. Ina maana hawana uongofu mpaka sasa hivi, ina maana hawana imani ya sawa mpaka sasa hivi. Iwapo wanataka salama, waamini kama walivyoamini akina nani? Waislamu wakati huo wanaozungumziwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in amanu, watakapoamini bimithli ma amantum bihi. Hapa inaonyesha Mwenyezi Mungu kwanza amesharidhika na imani ya Waislamu waliokuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad na masahaba. Nimeridhika kweli, hiyo ndo imani inayotakiwa. Allah, imani gani? Mtu anapokuwa na imani anafikia daraja gani? Ndugu zangu, imani peke yake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muamini. Lazima imani iwe ndo kitambulisho cha kwanza, na hiki ndicho tunachokitafuta. Hata kusoma misahafu na kusomeshana Qur'an, kusomeshana hadithi, inawezekana bado imani haijatulia. Al-iman shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, imani ni kitu kilichotulia katika moyo alafu kikatranslatiwa na vitendo vizuri. Mtume amekaa miaka 23 anaifundisha imani. Kwa sababu miaka 40 ndo anapewa utume. Amekaa miaka 13 Makka, alafu ameondoka ameenda zake Madina, amekaa miaka 10. Yote miaka hiyo alikuwa akiifundisha ni imani. Wakaiva walioiva, wanafiki wakatokezea, imani ikakua. Na ndio maana Allah akawa anaipigia mifano imani ya masahaba zake, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini hao kama mlivyoamini nyinyi, basi wameongoka. Imani ya masahaba hiyo, ndugu zangu Waislamu, na imani yetu sisi kama tutaamini kama vile ambavyo waliamini wenzetu. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, hakika wale walioamini Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanapoitwa, idha duu, wanapoitwa ila Allah, kuitwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakapewa kadhia fulani. Kuna maneno mawili tu kusema, qalu sami'na wa ata'na. Ndio pale juzi tukazungumzia habari ya kusikia. Husema maneno mawili, hakika sisi tumesikia na tumetii. Mu'min, hiyo ndo kazi yake kubwa. Imani inafanya hivyo. Sami'na, yani tumekubali, wa ata'na, na tumetii.
Sam'an wa ta'a, kusikia na kutii, kwa sababu ya ile imani iliyotulia katika nyoyo, ikakupelekea wewe huna wasiwasi kila unaloambiwa katika Qur'ani. Hivyo ndivyo ilivyo, wala huna wasiwasi katika hadithi za Bwana Mtume, huna wasiwasi. Naam. Kule mwisho, mwanzo wa aya za Suratul Baqara tulisoma mahala wanafiki wanasemaje? Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Kwanza amewataja walioamini. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Mifano inayopigwa, hata Mungu akitaja mdudu mdogo anayedharaulika kama mbu, Waislamu wanasema Mungu hamtaji mbu bure bure, ndani yake kuna hikma. Ile imani yao haiwapi kumbeza Mwenyezi Mungu katika hata maneno kama ya kutaja mbu na nzi na ankabut, buibui. Lakini wanafiki wasio na imani, fa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, Mungu amekosa cha kuzungumza, anaenda kuzungumzia habari za mbu. Kazi yao wao kuhoji tu, kazi yao wao kubeza tu, kwa sababu imani haipo katika nyoyo zao. Lakini Waislamu hapa kuna hikma kubwa, na kweli ndani yake kuna hikma kubwa. Leo zimefanywa buhuth, research kuhusu mdudu mbu ni hatari. Ukishazifahamu research hizo kuhusu mdudu mbu, utajua kwa nini Mungu amemtaja mbu, na kuonyesha kweli asiyejua kitu huwa anakipinga daima. Naam, man jahila shay'an adah, Waarabu wanasema mwenye ambaye hakijui kitu utaona anakipinga tu kwa sababu hakifahamu, huyu hana imani. Lakini wale watu wenye kuijua imani huwa wanaona ule utamu wake, kwa sababu ndugu zangu, imani ina utamu wake. Naam, Mtume amesema katika hadithi, anasema thalathatun man kunna fihi dhaqa bihinna halawata al-iman, mambo matatu atakayekuwa nayo anaonja utamu wa imani. Sasa imani nayo ina utamu wake, kama hujui tunakuambia imani ina utamu, inaonjwa na wale wenye kujua na ku practice mambo hayo. Lakini ukiwa na mambo matatu utaonja imani, utamu wake utauona. Mambo gani? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ukimwona mtu anampenda Mungu na mtume kuliko kitu chochote, huyo tayari kishaanza kuonja utamu wa imani. Sasa nikuulize mimi na wewe, tunampenda Mungu na mtume kuliko wake zetu, kuliko watoto wetu, kuliko wazee wetu, kuliko mama zetu, kuliko mali tunazozichuma? Jibu utalipata we mwenyewe, na tunalipata siku zote. Asubuhi kabla alfajiri, saa 9 ile, mtoto anakuja na miaka 7 au miaka 8 au hata asije, huyu unamsikia tu chumbani kwake, baba nakufa, naumwa. Wewe baba unafanyaje? Utanyanyuka haraka, utaweza kushtukizia umeshuka kitandani, umetoka nje, umevaa kanga ya mke wako, ushafika hospitali, ukijitizama, ala, imekuwaje? Umembeba mtoto yule, unakwenda naye wapi? Hospitali kwa daktari. Alafu ukarudi nyumbani, ashapata injection kidogo na madawa, asharudi nyumbani kabla alfajri biqalili, ile saa 9:30. Sasa ikifika saa 11 kasoro, unasikia sasa Mungu anakuambia as-salatu khairun minan naum. Ni nani unamuitikia? Mtoto alipokuita umemuitikia haraka, umetoka na kanga. Lakini Allah anakuambia as-salatu khairun minan naum, unasema nimejaribu, lakini naona an-naumu khairun min as-salah. Je, Mungu tunampenda zaidi kuliko watoto wetu? Hilo ndo suala ambalo tujiulize, na hiyo ni mifano mingi inayotokea katika maisha yetu. Juzi alfajiri hapa aliniuliza mmoja suala la kigharibu, akaniambia, Sheikh, Imeadhiniwa alfajiri wakati kabla sala. Sasa nyumbani mama watoto alinidai haki yake alfajiri, alfajiri ameniuliza swali, lakini nikaliona la maana kubwa. Sasa nitekeleze haki zake au nije kusali? Nikamwambia uje kusali kwanza, kwa sababu haki ya Mwenyezi Mungu inakadimishwa kuliko haki ya binadamu. Haki ya Allah alafu haki nyingine, kwa sababu sisi tumesomeshwa fiqhul aulawiyat. Kweli yule ana haki yake, lakini wakati wa sala umeshafika. Kwa hiyo mpe Mwenyezi Mungu kwanza haki yake ya kuja kusali hapa, alafu baadaye utakwenda kutekeleza haki nyingine. Naam, naam. Haya ni mambo ambayo we mwenyewe jifunze, ujipime. Vipi unapokuwa wakati wa kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu au mapenzi ya Mungu na mtume au dunia inapokuwa, utapata kuona ule utamu wa imani bado haujaingia katika moyo wako. Waliokuwa na utamu wa imani wanaishi hivyo. Hii haina maana kwamba tunawachukia watoto wetu. Vipi utamchukia mtoto? Haina maana kwamba tunawachukia wake zetu, tunawapenda sana. Haina maana kwamba wazazi waliotuzaa tunawachukia. Lakini Allah should come first, wanasema lazima Mungu awe wa kwanza na mtume wake. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi masahaba mpaka mtume akaambiwa wakiamini hao kama walivyoamini hawa, kwa sababu imani yao ilikuwa hiyo. Tizama Sayyidina Abu Khuzaima au Khuzaima kama alivyotajwa katika historia. Wakati mtume anadaiwa, wakati mwingine mtume anakopa hela kwa ajili ya watu wa Sufa, wale maskini ambao hawana kwa kwenda. Bwana, nakukopeeni kuleni, alafu baadaye anawalipia. Sasa siku moja yuko bwana mmoja alimkopa bwana mtume, alimkopesha bwana mtume. Wakati wa kulipa deni ukafika, mtume akaenda akamlipa deni lake. Lakini baada ya muda yule bwana akasahau kwamba deni lake alishalipwa na mtume, akaja tena kudai mara ya pili. Ndio maana ukaambiwa andika mara nyingine, na unasahau. Ya Muhammad, nimekuja haki, kuna haki yangu nipe mwenyewe, naona muda umekuwa mrefu. Mtume akasema laqad addaitu dainak, vipi umesahau nimeshakulipa deni lako? Akamwambia la, hujanilipa. Mtume akamwambia bala, nimekulipa. Ikawa sasa wanazozana, hujanilipa, nimekulipa. Pembeni alikuwepo sahaba Abu Khuzaima, akasema bala laqad addaka rasulullah wa qad raaitu. Abu Khuzaima amekulipa mtume na mimi nimemuona. Yule bwana akasema maadamu ameshatokezea shahidi tena mimi sina la kufanya. Yule bwana akaondoka zake. Mtume akamgeukia Abu Khuzaima akamwambia, siku tulipokopana mimi na yeye hakukuwa na mtu isipokuwa yeye na mimi, na siku ya kumlipa vile vile ilikuwa mimi na yeye, hakukuwa na mtu watatu. Uliniona vipi? Mtume anamuuliza shahidi wake. Na baadaye mtume akasema, bwana umenisaidia sana, lakini ulinionaje? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa mtume aje aimuibie mtu dirham kidogo, ye kazi gani? Warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Tunasoma katika hisi mtume alitakiwa na majabali, ukipenda sisi sote tutakuwa dhahabu kwa ajili yako Muhammad. Akasema ya nini? Ajuu yauman fa azkuru rabbi wa ashba'u yauman fa ashkuru, niacheni nishibe siku moja nimshukuru Mungu wangu, siku ya pili niwe na njaa nimkumbuke Mola wangu. Hivyo alivyokuwa akiishi mtume. Unadhani alikuwa Mungu anashindwa kumtajirisha akawa richest man bwana mtume? Unadhani maisha yake bwana mtume angeishi akachunga mbuzi akatafuta kumsaidia ami yake Abu Talib angalau lukmatu aish, ilikuwa inatosha Mungu amtoe mtume katika familia moja tajiri kuliko zote duniani. Lakini Makuraishi wa hapo Maka wenyewe wote walikuwa mafukara, kwa sababu watu wote waliokuja kwa ajili ya hija na nini wanawategemea wao katika wenyewe, wakawa maskini wa mwisho. Na ndivyo alivyokulia bwana mtume Muhammad. Sasa uliniona vipi wewe Abu Khuzaima wakati lam yakun baini wa bainahu ahada, hakukuwa na mtu mwingine yoyote? Mtume akasikiliza jawabu kutoka kwa Abu, akasema ya Rasulullah, ausaddiquka bikulli ma ji'ta bihi min as-samaa, Ina maana mimi ni kuamini ya Rasulullah kwa kila jambo ulilokuja nalo kutoka mbinguni, mimi niliamini kila jambo. Wa ukadhibuka fi kadha dirhami, alafu nisikuamini juu ya shilingi 3 ambazo yule bwana alikuwa anakudai, nisiamini tu, niamini mambo ya mbinguni yamekuja yote nayaamini, kwamba wewe umemlipa yule, nisiamini. Wallahi sikuwepo, lakini najua ni kweli. Imani yangu inaniambia Mtume hawezi kudhulumu hizo pesa alitoa. Sikuwepo mipotelea mbali, lakini najua sio uongo. Hizo ndo imani za maswahaba. Huu ni mfano ambao unataka kuonyesha vipi Mwenyezi Mungu aliridhika na imani zao. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, Sayyidina Umar ibn Khattab anasikia mlango unagongwa. Mani tariq? Anasema khasman. Umar, njoo, tumekuja hapa sisi tunazozana. Mnazozania nini? Akitoka namuona Muislamu mmoja, anamuona na Yahudi. Vipi? Anasema naam, tumepita huko kwa Mtume. Yahudi anasema tulipokwenda kwa Mtume huyu bwana, mimi na yeye tuna mzozo. Nimemuuliza unataka twende kwa kadhi yupi? Kanambia kwa Muhammad. Kaambia twende kwa mtume wako. Mtume wake kahukumu kesi kwamba hii haki yangu, lakini huyu Muislamu mwenzako Umar hajaridhika. Njiani huko kanambia sasa hivi twenzetu kwa Umar. Mara alijua Umar mbabe mbabe vile, anajua hawa makafiri hawapendwi na yule bwana, kwa hiyo nikienda atanipendelea mimi. Kumbe Uislamu hauna hayo. Sasa tumekuja Umar, huyu bwana anataka utuhukumu. Umar akauliza unasemaje? Mmepita kwa Mtume? Akamwambia ndiyo. Mtume kisha hukumu? Ndiyo, kanihukumia mimi haki yangu. Jamaa hajaridhika, akasema tuje kwako. Umar akamtizama yule Muislamu akamuuliza, ahakadha anavyosema ndivyo? Akasema naam, ndivyo. Kama basi nisubiri, naingia ndani, nisubiri kidogo. Naam, subiri kidogo. Wala hajaambiwa naenda kuchukua nini, labda naenda kuchukua vitabu vyake vilivyozidi fatwa ya Mtume. Alitoka na panga Umar, maluni mmoja, we anakidhi Mtume haja zenu, alafu wewe huamini bado unakuja kwangu mimi nani mbele ya Mtume? Unanipandisha mimi daraja kuliko Mtume. Katoka na upanga za fadharaba bihi almuslima hatta bara, kampiga nao lakini serious Muislamu yule mpaka kamuua Sayyidina Umar. Alafu Yahudi akaanza kucheka, jamaa kamuua Muislamu mwenzake. Akaenda tena kwa Mtume, angalia natia fitna sasa. Yule kafiri akaenda kwa Mtume Yahudi anamwambia laqad qatala Umaru rajulan mu'mina, Umari wako kamuua jamaa Muislamu mwenzake. Mtume akauliza limadha yaqtulu Umaru rajulan mu'mina, mbona Umar anamuua Muislamu? Umar tauaje Muislamu? Ndio zikashuka zile aya, fauaje Muislamu? Ndio zikashuka zile aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Wallahi naapa kwa Mola wako. Tena Mungu akaapa, hawawi waumini wa kweli mpaka wakufanye wewe ndo hakimu, wewe Muhammad. Yani anaivua imani kwa yule Muislamu kwamba hakuwa Muislamu. Angekuwa Muislamu kwanza angekubali ile fatwa ya Mtume kule. Kwa hiyo alichokifanya Umar ni sahihi kwa ukamua mtu ambaye hana imani na hana kosa lolote juu ya alilofanya. Qur'ani ikashuka ikamsupport Sayyidina Umar. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini hao kama mlivyoamini, mkiwa na imani kama hii yenu, wakiwa na imani kama ya kwenu, faqad ihtadaw. Mtizame Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, wanakuja makafiri wanamwambia twende kashuhudie uongo mkubwa wa sahibi yako leo. Yazumu Muhammadun annahu dhahaba al-lailata ila al-masjid al-aqsa, anasema usiku wa leo amekwenda Masjid al-Aqsa, thumma asbaha baina dhahranina, kisha amepambaukiwa hapa mahala ambapo sisi tunakwenda mwezi na warudi mwezi, miezi miwili safari. Yeye kaenda usiku, alfajiri haijachomoza amerudi. Njoo sikilize habari mpya. Abu Bakar anawauliza, awaqad qalahu, amekuambieni hivyo, mmemsikia? Nasema naam. Nasema in kana qalahu faqad sadaq. Abu Bakar, ikiwa amewaambia amesema kweli.
Ikiwa amewaambia Abubakar, na yeye anajua, kwa sababu safari hizi anazijua, wanaenda mwezi kweli, wanakuja mwezi, anajua vizuri. Lakini ikiwa Mtume kasema kaenda kabla alfajiri amerudi, faqad sadaqa. Kisha akawaongeza na lingine, sema innani la usaddiquhu bi abada min dhalik, mimi namwamini Muhammad zaidi ya hapo. Angesema ameenda mbinguni alafu akarudi usiku haujachomoza asubuhi, mimi nitaamini. Abubakar hapo hajaambiwa na Mtume kwamba kweli ameenda mbinguni, kalitanguliza yeye jambo hilo. Hivi ndivyo imani zilivyokuwa kwa masahaba.